Niulizie mshabiki wa Simba kama ile kombe analijua wapi lilipokwenda.
Kombe la Muungano limekwenda wapi?
Unasikia bana, kwanza huyu jamaa kaongea maneno mengi sana, na hii yote ni kwa sababu yani anasema Waswahili mfapia fapia maji ajui ataenda kutokea wapi. Mimi naweza kumwambia kitu kimoja cha msingi, Bashiru, mimi ni rafiki yangu, ni kaka yangu sana. Swala la kusema kuhusu sijui kuna Kongo amekuja kaanzia mbali sana.
Bashiru yeye anataka ajue tu kombe mmelipeleka wapi, maana anasema hamna sehemu ya muhimu ya kuweka.
Kombe iko hivi, hata kila mmoja, hata yeye hapo alipo, si ndio? Hatuwezi kusema anaishi hapa, ana kwake. Kwa hiyo swala la kusema kombe liko wapi haliwezi kuwekwa kwao, limeenda kupelekwa kwao kwenye lile kombe, sio kwao wao. Kwa hiyo kombe lipo ndani, limetulia kama ilivyokuwa ya kwao. Sasa ile swala la kusema nyumba haina maana kwamba ndo sijui Simba hawana sehemu ya kuweka makombe. Makombe yapo yanawekwa na yanawekwa ndani. Nafikiri umemjibu wewe mwenyewe. Umemwambia
Ndani wapi? Tumeona wao Yanga Africa wanaweka pale makao makuu ya Yanga Jangwani, nyie sasa lako wapi?
sisi tuna jengo la Msimbazi tunalo, yeye analijua. Tuna Morena, yeye anaijua. Sasa
Kwa hiyo makombe yapo Msimbazi au yapo Morena?
yako Msimbazi, makombe yako Msimbazi pale pale, ila kama anahitaji tunamkaribisha aje ayaone, wala si.
Bana akasema makombe yapo Msimbazi, kama unataka kwenda kuyaona anakukaribisha.
Hawezi kunikaribisha kutokana na wewe anachokiongea mwenyewe anakijua kuwa anababaisha babaisha. Na siku zote ukishaongea kubabaisha babaisha lazima uwe na changamoto. Sawa, yeye kama anakwambia makombe yako Msimbazi, siku zote kombe la ubingwa furaha inapatikana kwa pande zote tatu, kuanzia wachezaji, washabiki na viongozi. Sawa, nadhani wamerudi kwa boti kutoka Zanzibar kuingia Dar es Salaam, kutoka bandarini kuja Kariakoo gerezani Msimbazi pa shule ya Uhuru, nadhani kuna kilomita kadhaa. Sawa? Je, lile kombe atakunambia lilipita tu kimya kimya limewekwa kwenye begi? Limepita kimya kimya limewekwa kwenye begi kutokana hata wachezaji hawajafika klabuni. Sawa? Wamefika pale bandarini, kutokana na wachezaji wao asilimia kubwa wanakaa ndio hivyo. Sijui wengine wanakaa Magomeni, wengine wanakaa Mwananyamala, wengine Tandika, wengine Kigamboni, yani hawajulikani. Ndio maana hata wachezaji wao wakifika uwanjani hakuna kinachofanyika, ndio maana huwezi mchezaji ukamtoa nje ya maeneo. Sawa, ndio maana ile kombe kutoka pale kufika pale kama mtu kaondoka zake kombe tia kwenye bajaji, halijulikani kombe mpaka leo limeenda wapi. Wewe waulize vizuri washabiki wa Simba kama kweli wao ni mabingwa na wao wacheza timu bora, je, koma kombe wanapeleka sehemu gani? Kutokana pale ndani ya klabu ya Simba asilimia kubwa, nikuelekeze kitu kimoja. Lile jengo kwanza, la kwanza, chini kuna maduka ya simu. Sawa, floor ya kwanza. Underground ya chini ni store za maredio na ma TV. Sawa. Juu hapa walimweka mama mmoja akisambaa wa Mzigua kutoka nani huko kwa Wanguu Wandeni huko kama unaenda Kiblashi. Sawa. Alikuwa anauza chai, sasa hivi wamemtoa. Choo kile pale anakodisha jamaa mmoja hata Majibaba anakaa Mbagala hapo Mtongani. Sawa? Juu kabisa aliweka mambo ya kubeti, sasa hivi wametoa anauza majinzi. Kombe ataweka chumba gani hivyo? Vyumba vyote wamepangisha. Wanaweka wapi? Wanaweka sehemu gani? Kwa hawa ni wajanja wajanja, ndio maana kombe alijulikana wapi lilipokwenda. Hujaona hata gari imebeba na kingola kusema amepelekwa pale na kombe limefika klabuni, jamani mzigo huu hapa, watu wananyanyua kwapa, wanafly.
Au labda hawakufurahia kombe lao.
Sasa kombe anakachonyewa anakuambia leo ndio kombe kubwa Tanzania, na ukija kuamini kweli kweli kombe kubwa Tanzania ndio kombe watu wanajivunia la Muungano. Sawa, ni kombe atakiwa liheshimiwe. Kombe la kuheshimiwa huwezi kulipeleka kama amemchukua kuku umemtia kwenye mkoba ujue. Sawa, kombe la kuheshimiwa atakiwa utambe nalo. Sawa, ukifika pale wana Simba mikono inasimama hivi, jasho inakutoka baba wa watu kwa ajili umefurahi umepata ubingwa. Sasa unarudi kimya kimya, yani ni sawa kama umefiwa vile na mkeo na umeachia watoto wadogo, hujui utawalea vipi, ndio jinsi walivyorudi wale.
Tukirudi kwenye kiatu, sheria inasema kwamba endapo watu wawili watafungana kati ya Feisal na Aziz Ki, mwenye magoli machache ya penalty ndio atakayepewa kiatu. Wewe mpaka sasa kwa upande wako unaionaje hii kauli? Maana tunaona mpaka sasa mwenye magoli mengi ya penalty ni Aziz Ki, mwenye magoli machache ni Feisal Salum. Tukija kwenye assist, mwenye magoli mengi ni Aziz Ki na mwenye assist chache ni Feisal Salum Abdallah. Hiyo kwa upande wako imekaaje?
Ndio maana nakwambiaje ndugu mwandishi, yani nisikize kauli yangu, watake wasitake, wapende wasipende, mkubwa siku zote haishiwi mbinu.
Sawa. Sisi Feisal ni mtoto mdogo kama watoto wengine. Tumemlea wenyewe da Yanga Afrika yule, mpira amejulikana kupitia Yanga, sawa eh? Amekwenda Azamu, kipaji kikubwa kakipata da Yanga Afrika. Kwa hiyo yani yule bado mtoto, atabaki kuwa mtoto. Sawa, na Yanga itabaki kuwa Yanga kama Yanga. Yanga ni taifa kubwa. Yanga ni taasisi, kampuni, shirika. Yaani Yanga ukisema Yanga ni sawa sawa umekutana na kimbunga cha kisulisuli. Sawa. Kwa hiyo Feisal akae mkao wa kula. Kokote anapokwenda lazima Aziz Ki kiatu achukue, na lazima sisi kiatu tukipeleke pale Jangwani. Yaani 100% nakupa kiatu lazima kibaki Jangwani.
Kwa nini awe na uhakika?
Sasa wewe anajiamini hivyo kwamba Feisal sijui kiatu kiende kwa Aziz Ki. Mimi nataka nimwambie tu hii kama kumbukumbu. Tuko hapa kwenye kijiwe cha Alkasusi Mbezi. Najua mkirudi tripu ya pili mtakuja kuniuliza. Mimi nasema hivi, kiatu anabeba Feisal. Huyu mtoto wa nyumbani huyu, japokuwa anasema sijui akiangalii si uzawa na nini, lakini mimi nataka nimhakikishie kiatu anabeba Feisal kwa sababu ninazo sababu nyingi sana. Feisal ya kwanza, kwa Feisal kwanza ni mbunifu, kiachilia mbali Aziz Ki.
Ya kwanza.
Alafu pili, Feisal hata magoli yake ukifuatilia yote, achilia wao wenyewe wana muunganiko, ndio maana unakuta Aziz Ki wanamtumia sana kumlishalisha mipira, ndio maana kafika pale alipofika. Lakini Feisal kama Feisal, kwa namna mchezo anaocheza, unaona kabisa yale magoli anayatafuta, anatumia mbinu za kwake binafsi. Yani wao wakubwa, lakini bado huyu mtoto mdogo anaonesha makali yake binafsi nje na usajili wao na kila kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sasa hivi wanapambana sana kutaka huyu kijana ashuke, lakini Feisal ni mtu na nusu, yani sio wa kawaida kama wao wanavyomchukulia. Na hii kitu wasilewe sifa kwa haya yanayoendelea kwao, wakaamini kwamba labda sijui Feisal kiatu hichi atakiacha. Wao wamebahatisha haya yote, tuwaachie. Na kuhusu swala la kuzungumzia alivyozungumzia swala la Simba, sijui haina cha kujifunza, sijui iko wapi. Mimi nataka nimwambie huu mchezo umekuwa una siri ndani yake. Sisi tuna malengo makubwa sana ambayo itakuwa tuyafanye. Kwa hiyo asichukulie kama Simba oya oya hivi. Yaani hicho kitu afute, kwa sababu sisi mpaka tulipofikia sasa hivi nafikiri wao ndo wana uwezo wa kutaka kujifunza kutoka kwetu, sio sisi tushangae ya kwao. Haya tushayafanya ndani ya miaka 4 mfululizo. Na hili swala alilosema sijui kafafanua kwenye ile Msimbazi pale, sijui kuna mama sijui kuna vitu gani hayo kayajueje? Na wakati yeye ni shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, kayajua vipi? Kwa hiyo hizi zote ni propaganda ambazo yeye anazileta na kuonekana kwamba sijui wanafanya vizuri sana, lakini nimwambie tu uhalisia, Simba atabaki kuwa Simba. Simba ni mnyama, Simba anajulikana kuliko wao. Simba vitu vyote kawazidi. Na kuhusu swala tusiendelee sana kwa Simba kwa sababu najua hakuna kitu ambacho wao wanafanya kikawa kina utofauti na Simba ambacho amekifanya na ameshakipitia. Ila tu kwenye swala la kiatu, baba jipange, jipange, jipange na huyo Azizi wako huyo. Unasema kwamba sio Aziz Ki atabeba kiatu. Hilo swala sahau na usilewe sifa.